Katika kaunti ya Kisumu ambapo wakaazi katika kaunti ya Kisumu wameandikia asasi za usalama katika kaunti hiyo barua ya kumng'atua afisini kamanda wa polisi wa Kisumu ya Mashariki. Kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti akiwa eneo hilo atujuze kinachojiri. Laban?
Naam, bila shaka ninakujia moja kwa moja kutoka eneo la michezo la Sports Ground katikati ya jiji kuu la Kisumu. Leo hii tukiwa tunaangazia tu masuala ambayo yanaihusu kaunti hii ya Kisumu, kuanzia tu usalama hadi mambo kuhusu hongo, ambapo wanaharakati wameandika barua ya kuweza kumbandua kamanda wa polisi wa eneo la Kisumu ya Mashariki kutoka afisini kutokana na kujihusisha na masuala ya hongo na vilevile kulemaza juhudi za kuleta usalama katika kaunti ya Kisumu. Hapa nina wanaharakati ambao wanaendeleza mchakato huo. Labda njoo tu tueleze unaitwa nani na tuambie mbona mkaamua kuandika barua ya kuweza kumng'atua afisi ama kumuondoa afisini kamanda wa polisi eneo la Kisumu ya Mashariki.
Ingawa Kiswahili ni shida, lakini wacha tujikakamue bwana.
Naam.
Mimi naitwa Audi Ogada. Audi Ogada ni mkaaji wa mji wa Kisumu, ni mwenyekiti wa wakaaji wa Kisumu, ni mtetezi wa haki ya kibinadamu na pia senior member of civil society in Nyanza and Kenya soul. Swala ambayo imefanya sisi tuandike notice ni swala ambalo inaguzia maisha ya wakaaji, maisha ya wafanyabiashara na watu wote ambao wanaishi eneo la Kisumu. Ni mambo ya usalama zetu ama wetu wote kama wakaaji wa jiji wa Kisumu, especially Kisumu East. Jambo hili imeleta matatizo kwa muda karibu mwezi 3-4. Tumekuwa tukiwasiliana na viongozi wa polisi, tumekaa na county commander, tumekaa na OCPD mwenyewe ambayo tunalalamika juu yake, sio mara moja, sio mara mbili, na tumeongea jambo hilo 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 tu ambayo vile ulinda salama inaweza fanywa kulingana na sheria.
Naam, katika ile barua mlioandika tumeona kwamba mumesema anajihusisha ama anahujumu juhudi za kuleta amani ikiwemo kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na uhalifu wanakamatwa, lakini yeye anahujumu zile juhudi za kuwakamata wale wahusika. Labda mna ushahidi gani kuhusu hili?
Tuna usaidi mingi, na hata ndio tunataka siku hiyo wale victims, wale ambao wamehudhuriwa, watu ambao wamepigwa na askari ambayo wameonyeshwa, ha? Watu ambao wamepigwa na askari kutoka Kasagam na wamepigwa huko Mamboleo, wamepigwa huko Bolo, wamepigwa huko eneo la Kibos, ambao wamama wengine wamama wa umri wa 70, mama ambayo umri wake imefika mwaka 70 anapigwa na askari kwa sababu alikuwa anauza pombe na aliwacha kuuza pombe na sasa hawezi toa ile hongo.
Okay.
Na mambo kama haya na ndio tunasema haibatiki kufanyika. Kwa hivyo OCPD ambayo ni in charge ya area lazima atake responsibility kwa haya mambo ya corruption. Kuna watu wamewekwa kwa polisi Kasagam, watu wameshikwa, wamewekwa kwa cell, hawajapelekwa kotini, wametoa hongo, wametoa pesa. Kuna hata ile bond ambayo mtu anapewa kama ni 5,000, unapewa 5,000, kesho yake hiyo utaenda upelekwe kotini na hiyo pesa pia urudishiwi. Tuko na watu ambao watasimama na sisi siku hiyo, wao wenyewe watasema mimi nilishikwa tarehe fulani, obi fulani, nilishikwa na askari fulani, niliwekwa cell muda fulani, pesa yangu nilitoa ya bond sijarudishiwa.
Okay. Ndugu, hebu jongea tu karibu, hebu tueleze, mmeandika hizi barua tumeziona ni nyingi sana, mkishinikiza haki wakazi wa Kisumu wapate haki baada ya kuumizwa na maafisa wa polisi. Je, hizi barua mmezipeleka katika maeneo husika? Je, majibu yamekuwa ni yepi? Kushikia na kushikia. Angalia kamera.
Mimi naitwa Pius Otieno, Ni social movement grassroots. I'm a member. And these letters tumeandika nyingi. Tutaanza na Kachok, tukuje mpaka Central Police, tuende mpaka Huduma Center. That is where we'll end our demonstration. It will be on 28th of this month. But should they not respond, we'll still write another letter for other demonstrations.
Asante sana, asante sana.
Yes. Yeah.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, hawa ni wanaharakati na vilevile wafanyabiashara katika jiji hili la Kisumu. Sasa hivyo wameshaandika barua, ni barua nyingi kama ulivyoona mwanaharakati Audi Gada akizionyesha hapa, ni barua zaidi ya 10 ambazo wamekuwa wakiandika kutoka mwaka jana wa mwaka 2025 hadi jana, ambapo wameandika barua, wameiandikia idara ya usalama kwenye kaunti hii kushinikiza kumbandua afisini kamanda wa polisi wa Kisumu ya Mashariki kwa kile ambacho wanadai kwamba amekuwa akihusika moja kwa moja na visa vya utovu wa usalama na vilevile kuhujumu utendakazi wa huduma ya polisi katika eneo hilo. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Asante sana mwanahabari wetu Laban Shikokoti ukiwa katika kaunti ya Kisumu kuhusiana na taarifa ya ukosefu wa usalama ama kudhoofika kwa usalama. Tukiachana na taarifa hiyo.